Wakizungumza mara baada ya kusaini mkataba wa matamasha makubwa ya Bongo Flava kati ya kampuni ya Bongo Records ikiongozwa na P-Funk Majani na kampuni ya Mati Super Brands Limited chini ya mkurugenzi wake David Mulokos, wasanii hao wanaeleza walivyojipanga kukonga nyoyo za mashabiki.
Kwamba tunataka kurudisha heshima ya kizazi chetu ambacho tulikuja nacho sisi cha mziki, kwa namna ya kuweza kufanya branding na matamasha na matangazo na ubalozi, social media campaign, awareness, vitu vingi mno vitakuja. Tunaahidi tutazunguka taifa na hata taifa za karibu, mfano kama Kongo.
Tofauti na hizo tour ambazo wamesema kwamba tunaenda kuzifanya ndani ya nchi, sisi tunakwenda kulaunch kinywaji chetu Hayat tarehe 8 mwezi wa 8 tunaenda kulaunch Tanzanite Royal Gin pale. Lakini baada ya hapo kutakuwa sasa kuna tour ambazo tutazifanya kwenye mikoa mitano. Tutaanza Dar es Salaam, tutakwenda Arusha, tutakwenda Dodoma, tutakwenda Mwanza, alafu tutakwenda Mbeya.
Tukizungumzia ukweli kabisa, sisi tumeestablish hizi sounds hapa Afrika Mashariki. Bila ya sisi hawa vijana wasingepata huu muda ambao wao wanauona, kwa sababu we've been working very hard. Tulikuwa matalented kupitiliza.
Ya, nimefurahi kuwa hapa na mimi kama brand ambassador wa Tanzanite Premium Vodka nitatumia uzoefu wangu wote ambao nimekuwa nikiutumia kwenye muziki, ambao sasa unakuwa ni uzoefu wa muziki wa biashara na biashara ya muziki.
Kwa kuweza kupata nafasi pia ya mimi kuweza kukutana na ndugu zangu, kaka zetu. Cha pili, hichi kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kitu kikubwa kama alivyosema mkurugenzi, ni kitu kikubwa ambacho kitaenda kushtua dunia. Na mimi naamini katika mziki wangu nitahakikisha hizi brand zetu watu wanazielewa, na nitahakikisha hizi brand zetu zinafika kwa wale walengwa.